لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون.
تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع.
أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
تصلى نارا حامية. تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة. لسعيها راضية. في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية.
الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa jazakallahu khair. Huyo ni qari wetu Ustadh Hilal Idris Fasaha, na yeye ndo amekuja kutufungia orodha hii ya musabaka huu. Yeye ni wa 10.
عقدة من lisani yafqahu qawli. Kabla ya yote, mimi sijafurahi hapa kama sijamuona kaka yangu, pamoja naye haingii katika mashindano, lakini Qaru Zaman Sheikh Suleiman Ibn Hamed maarufu Warioba, yeye atatumalizia kwa qiraa japo dakika 5 inshallah, ndio nitafurahi. Baada ya hapo tazungumza inshallah.
عليها ملائكة غلاظ شداد. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
Kwanza anazungumza kama ni imam. Tunashukuru kwa utulivu wenu toka baada ya salati aljumaa na mpaka sasa hivi takriban saa 9 sasa hivi na nusu inakaribia, kwa kufanya utuvu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni inshallah. Sisi kama uongozi wa msikiti hatuna cha kuwalipa, hata tende ile hatuna, lakini tegemeeni malipo yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote utachokifanya basi mtakuta malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe usitaraji sana kulipwa na mwanadamu. Mwanadamu atakulipa, atakusimanga, atakunini bwana, lakini wewe taraji malipo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ukifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifanya jambo kwa ikhlasi, na ukifanya jambo unataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu, basi utapata malipo yake. La kwanza hilo. La pili, tunatangaza rasmi ni kuanzia leo, na tumekubaliana hapa, mashindano haya ya tajwid yatakuwa msikiti huu kila Ijumaa ya mwisho katika miezi ya Ramadhani. Tunakumbushana, tunatangaza rasmi mashindano haya ya tajwid yatakuwa hapa msikitini kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hilo tulifahamu, na pia tuwe wajumbe ili kuwafikishia hao ambao hawakuhudhuria. Mimi si mzungumzaji sana na wala sina fasaha ya kuzungumza, isipokuwa tunashukuru hili jambo ambalo vijana wakakaa wakaleta fikra zao na wakakubaliana kwa pamoja. Jambo hili ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatakiwa isomwe na hukumu zake. Kuna usomaji namna nyingi sana. Kuna usomaji wa tajwidi, kuna usomaji wa tartili, Qur'ana tartila. Na tajwidi ni pia imetajwa katika Qur'ani, kwa sababu tajwidi ni kufanya kitu kiwe kizuri au kukisoma kitu katika ule fasaha na kuchunga zile makhariji hurufi, kila kitu. Jawada yujawidu tajwid. Hii tajwidi ni masdari ya jawada yujawidu tajwid, usomaji mzuri wa hukumu na kuchunga hukumu katika Qur'an. Na hili ndilo ambalo wanadamu hasa Waislamu sisi tunatakiwa tulifuatilie mara kwa mara. Tunafanya mashindano mangapi? Mashindano mengine hata hayafai mwanadamu kuyafanya, lakini hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na hususan ukiangalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndo mahala pake na sehemu yake. Mimi ningelipenda sana tungalimpa sapota huyu kijana na wenzake katika hili jambo, kumpa sapota kwa namna mbalimbali, kumpa sapota kulitangaza, na pia kumpa sapota hata ile sadaka ambayo itakayotolewa kupewa hao wanaoshinda.
Kwa sababu ndani yake linashajiisha, linatia hamu, linatia mapenzi, linatia furaha. Kwa ni jambo ambalo la kuungwa mkono. Tunaunga mkono mambo mangapi ndugu Waislamu? Mambo mengine tunaunga mkono hayana faida yoyote, hayana faida duniani wala akhera. Sasa mimi naomba tuliunge mkono hili jambo kama uwezekano, hata kama watu wawili watatu wakashirikiana na huyu bwana kwa pamoja, ili tukalifanya hili jambo liwe pana na lisiishie msikiti huu tu, hata misikiti mingine. Kwa naomba na inshallah nitamshauri na nitakaa naye kama uwezekano, inshallah mwakani tunaweza tukakuta mabadiliko makubwa zaidi kuliko haya inshallah. Lingine, Qur'ani hii tunataka baada ya kuifahamu kuisoma, pia tuifahamu kuitafsiri. Tusomeni. Walimu wa madrasa, walimu wenzangu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, tusomeni. Tukae chini tusomeni. Man arada dunya fa alayhi bililmi, wa man arada al-akhirah fa alayhi bililmi, wa man aradahuma fa alayhi bililmi. Mwenye kuitaka dunia basi ajilazimishe na kusoma, mwenye kuitaka akhera ajilazimishe na kusoma, na pia mwenye kutaka dunia na akhera basi asome. Sasa sisi watu wa Qur'an, maana mtu ambaye wewe ni katika miongoni mwa watu wa Qur'an. Qur'ani hii imeteremshwa, ina maalumati mbalimbali. Tujitahidini baada ya kuisoma Qur'ani tuijue maana yake. Hapa Mwenyezi Mungu anakusudia nini? Hapa Mwenyezi Mungu anaamrisha nini? Hapa Mwenyezi Mungu anakataza nini? Hapa Mwenyezi Mungu anatupa kisa gani? Hapa ndio tutafanya vizuri zaidi kwa wale ambao watu wa tajwidi na watu wa tartili na watu wenye kuhifadhi Qur'an. Tusiwaachie tu watoto wetu wanahifadhi Qur'ani tu moja kwa moja, lakini hawaijui nini maana ya Qur'ani, nini wanahifadhi kitu ambacho lazima wakifahamu nini Mwenyezi Mungu anazungumza katika aya hii niliyosoma. Mwenyezi Mungu amekusudia nini? Mwenyezi Mungu amekataza nini? Mwenyezi Mungu ameamrisha jambo gani? Mwenyezi Mungu ametuhadithia kisa gani? Hapa ndipo tutaienzi Qur'ani. Na hii Qur'ani si watu maalum, watu wote inatuhusu Qur'ani. Maana yake jambo la Qur'ani wameachiwa watu maalum, wale maustadhi wale watu wanaofundisha fundisha madrasa, wale maimamu wale, lakini watu wengine wote hawana habari na Qur'ani. Qur'ani kila ukisoma herufi moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu 10. Wala taqul alif lam mim harf, walakin qul al alifun harf wal lamun harf wal mimun harf. Katika faida za Qur'an, wala taqul, na wala usiseme alif lam mim harfun, usiseme alif lam mim ikawa ni herufi moja. Usiseme alif lam mim ukahesabu ni herufi moja. Walakin qul, lakini useme al alifun harf, ile alifu peke yake ni harufu, wal lamun harf, na lamu ni harufu, wal mimu harf, na mimu ni harfu. Kwa hiyo ukisema tamko hilo Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu 30. Kwa hiyo mimi nawakumbusha, na sote tunajua umuhimu wake, na sote sisi tunajua fadhila zake, na sote sisi tunajua thawabu zake, kwa sababu sote sisi ni ahlul Qur'ani. Hakuna hata mmoja hapa ambaye asiyejua fadhila za Qur'ani. Hakuna hata mmoja hapa asiyejua umuhimu wa Qur'ani. Hakuna hata mmoja hapa asiyejua faida ya Qur'ani. Haya tunakumbushana, wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maneno ya mashehe hayo kama yalivyo. Kilichobaki mimi kukabidhi maiki hii kwa majaji wetu watueleze jitihada zao ni nani ambaye faqa akhahu au faqa ghaira. Mashehe karibuni. Lakini mzee Warioba huyu, mzee wangu huyu, kama angekuwa naye yupo katika musabaka ningezidi kupata tabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumepewa zima hii ya kufanya jambo hili ya kuwahukumu watu wanaosoma Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kazi moja nzito, na tunaamini huko mliokaa kuna watu wanaifahamu Qur'ani vizuri zaidi kuliko sisi, na wao ni majaji ambao wamesomea sehemu mbalimbali, lakini kwa vile sisi tumepewa hii zima, basi hatuna jinsi ya kufanya isipokuwa tu tutatangaza jinsi ya ambayo tuliyofanya juhudi ya kuhukumu hapa katika njia mbalimbali za sauti na njia za ahkami. Maanake inawezekana ukaona mtu hajaguswa, hajafanya chochote, sauti yake inakwenda vizuri, lakini inaonekana katika ahkamu kutakuwa kuna majambo majambo, lakini huyu bwana mwenzangu nimefanya kama ndio jaji kiongozi kwa leo, inshallah atatangaza ile mshindi ambayo aliyokuwa amefanya vizuri zaidi katika sehemu ya ahkami na sauti biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ثم الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا مولانا Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma ma ba'd. Watukufu wa Islam, kama alivyoeleza ambao wametangulia, al-akhi Sheikh Nuh ameeleza kubwa tuwafanye kazi, Ustadh Said bin Hamza, imamu wa msikiti Bondeni Pwani, na yeye ameeleza, lakini kubwa Waislamu, sisi tuliopewa dhima hii, sauti tunatazama, lakini sauti ina maksi 5 tu. Sauti katika ifani ya ahkam ama huwa Qur'an, sauti ina maksi 5 tu. Hifdhi ina maksi 60. Ni ule mfumo tunatumia wilaya nzima Mafia hii na sehemu zingine. Lakini pia upande wa ahkami tajwid maksi 35. Kwa hiyo kujumlisha 35 na 5 40. Kule hifdhi kuna 60 inakuwa 100. Sasa mimi mwanzo pale nilikuwa naona pale kwamba kuna baadhi ya watu walikuja, Maisara alikuja yeye akasoma bila kushika chochote. Lakini pia akaja mwingine alikuwa naye hakushika chochote akasoma. Lakini wengine wakaja wakawa wanatazama, kwa sababu nilikuwa kule nje nikaitwa, bwana Yesu amia ahkamu. Kwa hiyo nikajua kwamba hukumu na sheria tayari ishaainishwa. Lakini jambo zuri kwamba imefutwa ile hifdhi, zile max 60 kila mtu kapewa. Kwa hiyo wewe pambana na max 40. Mimi kazi yangu ilikuwa ni ahkami tajwid ama ahkami Qur'an, nilikuwa ninatazama re, jamani, re tuiangalie sana re na khe. Lakini mwenzangu alikuwa yeye kazi yake ni hifdhi al-Qur'an, na pia alikuwa kitengo kingine sauti ambazo max 5 anacheza nazo. Ukisoma inatakiwa tajwidi kaida yake sauti ubadilishe badilishe, using'ang'anie hiyo moja tu. Hata boti ikiwa inaenda Mafia utakuta mara inaenda Nyamsati, mara inaenda hivi, mara inaenda hivi, ile meli lazima ubadilishe badilishe kidogo. Hata futari majumbani mwetu tunabadilisha, siku maharage, siku rosti, siku ndizi, siku mtoli. Kila siku kwa maharage tu, siku 30 ataumwa mtu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tajwidi inatakiwa kwamba kubadilisha badilisha sauti. Kule kwenye masala ya mashindano yetu haya ya kawaida ya Qur'ani, huwa inakuaga swali moja ukiulizwa sauti tumie hii, ukibadilisha sauti swali moja kwa soma sauti mbili unakatwa. Swali moja ukiulizwa usome mpaka utakapoishia, sauti yake ni moja. Swali lingine ruhusa kubadilisha sauti, ile ya mwanzo ukaiacha ukasoma sauti nyingine. Swali lingine unaruhusiwa kubadilisha tena sauti. Hii tajwidi yeye swali lenyewe moja na unalo wewe mwenyewe, swali na jawabu lote unalo mwenyewe. Alafu sauti ubadilishe badilishe tunachotaka sisi. Lakini maksi zake 5. Ninasema haya kwa sababu kuna watu hapa wamebalaluka sana sauti mpaka msikiti utakopasuke. Inawezekana watu ambao wasiotambua ahkami vizuri, sisemi kwamba hamjui, wote tunajua. Wote tumesomeshwa na masheikh zetu.
Ambaye atambue ahkami vizuri anaweza akasema yule wamemdhulumu yule. Kasoma kwa sauti nzuri kabisa. Sawa, sauti nzuri, lakini sauti hii ina maksi 5. Tukitoa 5 zote huku kuna 95, unazifanyaje? Tumeelewana si vizuri? Tusije kulaumiana kusema yule kasoma sauti nzuri kwa kweli, mbona hakumpa, wamemdhulumu yule. Hapana. Sauti na maksi 5, balaluka mpaka huko teleni ama hata kitoni ufike, lakini maksi zake 5. Ila tunataka ubadilishe badilishe. Usikae tu na sauti hiyo hiyo. Nafikiri hapo umenielewa vizuri hapo. Ndugu zangu Waislamu, bila kuchelewesha muda, maana wengine tuna majambo yetu. Nitaje mshindi wa tatu. Nitaanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa kwanza ni ustadhi, mshindi wa tatu ni Ustadhi Abdallah Goyo. Yeye ni mshindi wa tatu. Amepata maksi 96.
Yuko wapi habibi wangu?
Sijui tena wenyewe mpangaje.
Asimame tumuone bwana.
Sasa kutoka sabasha yake. Anaongea na simu. Inshallah. Kwa hiyo mimi naona niende mwingine au unasemaje? Ustadhi Abdallah Miqdadi Goyo una maksi 96, mshindi wa tatu. Mshindi anayefuatia wa pili ni Ustadhi Umar ibn Yusuf. Mshindi wa pili ana maksi 97. Ana maksi 97. Mshindi wetu ndugu zangu wa mwisho na ndio ambaye mshindi wa kwanza almaarufu Chameni, yule yule mwaka jana amechukua tena, ana maksi 99. Nakumbuka mimi nimenkata katika ahkami jim peke yake ya mwishoni mwishoni kwenye alikosea. Jim peke yake nahitaji herufi nyingi alikosa. Huyu bwana ana maksi 99. Jazakumullahu khaira wa saada. Hawa ndio washindi wetu watatu wa leo inshallah. Na hawa wengine nafikiri bahasha zao zipo hapa, washiriki. Inshallah tunaombea dua na wao mwakani wajitahidi, Allah akipenda wafanye vizuri, wote watoke wa kwanza. Washiriki. Ustadhi Maisara, tunaomba uje kuchukua bahasha yako. Mwingine ni Ustadhi Ali Mzee. Mwingine Ustadhi Makame Shezume. Mwingine ni Ustadhi Rajab Ibn Umar. Mwingine ni Ustadhi Muhammad Ibn Said. Mwingine ni Ustadhi Ali almaarufu Tapeli. Zimeisha. Na mwingine ni Ustadhi Fasaha, jina la baba yake sikulisikia vizuri lakini Fasaha. Hilali Fasaha. Inshallah. Kwa hiyo inshallah mimi niishie hapa, maiki nipeleke kwa Sheikh Said ibn Hamza.
Sheikh Abdurrahmani tena. Sheikh Abdurrahmani sasa tuseme Sheikh ashaongea. Sheikh Abdurrahmani utapa wazee tena mambo ya Fatiha hii. Au Sheikh Atibu anajua. Yule baba. Njoo kwanza.
Kwa hiyo
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hapa tulipokaa sasa hivi dunia yetu Jipe nguvu jambo letu hili ili jambo la haki, na utupe nguvu sisi tuweze kulisapoti. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad.
Ahsantum, ahsantum, jazakumullahu khaira.
وزرابي مبثوثة. وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa hivyo hivyo kwamba akitaja Allah subhanahu wa ta'ala wanamili yamina wa shimala, vile vichwa vile vinakwenda yamina wa shimala. Hiyo ndiyo Qur'ani, hiyo ndiyo Qur'ani ambayo hata kama unaifahamu lakini ukiisikiliza inanoga. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Abu Musa al-Ash'ari kwamba wewe umepita mazamir min mazamir ali Daud. Abu Musa, wewe umepewa sauti mwanana nzuri sana katika sauti za watu wa Nabii Daud. Kwa hiyo hebu tusomee Qur'an kwanza, Abu Musa. Inakuwaje nikusomee Qur'ani na hali Qur'ani imeteremshwa kwako? Anasema ana uhibbu an asmaa, mimi ninapenda kuisikiliza. Hiyo ndio Qur'an. Aliyetoka sasa hivi ni Fadilatu Ustadhi Ali ibn Mzee, anayefuata ni Ustadhi Omar ibn Yusuf. Marhaba.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فقال لهم رسول الله ناقة الله، فقال لهم رسول الله، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر. لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. إن عذابها كان غراما. صدق الله العظيم.
الله أسوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا تسليما. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض. عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Hasbuk, hasbuk, hasbuk.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. صدق الله العظيم.
الله رسوله رؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون. علم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله، فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. اللهم صل على رسول الله وآله.